Mambo vipi? Ni Evan Santos hapo, ukipenda Charo ma t-shirt ama mtembea uchi aliangukia mamilioni, jamaa wa Manchester United, timu kubwa ile, ama unaje? Hataki kuongea. Anyway, tulikuwa tunataka kuongea kuhusu mjadala fulani pale niliubwaga pale Facebook hivi majuzi kwa page yetu ya Bango News and Entertainment. Sasa ndo maana nikaona nimlete huyo hapa shabiki sugu wa Bango atuambie maoni yake ni nini, maoni yake ni gani kuhusu hii post. Acha nitafute, nimfungulie, nimsomee venye ilikuwa inasema. Anyway, mambo vipi lakini kabla sijakusomea, mambo vipi?
Mimi niko poa, niko fiti kabisa.
Kwa majina wanakutambua kama nani?
Mimi naitwa Nzai wa Mwanzai ya na jina matani najulikana kama Rilumejeri.
Anasema anaitwa Rilume Jerry. Yaani unajua hiyo ni Kimijikenda lakini yani yamaanisha mume ukweli yani ana mume nguvuze. Lakini bro, huwa nakufuatilia fuatilia pale Facebook, huwa naona kuna wakati ulikuwa unajiita jina fulani hapo, sasa naona saa ingine nakusikia watu wanakuitaita. Kwani hilo jina mbona hujalitaja?
Oh, daktari wa kipicho. Ah, hiyo bado niko nalo hilo jina.
Oh, kwa hivyo ni Daktari Kipicho. Watibu magonjwa gani sasa?
Ah, kipicho tu. Kipicho peke yake ndio mimi.
Kipicho ndo nini sasa?
Kipicho ni bilharzia.
Bilhaza.
Mm.
Bilhaza chakula ama ni gani? Pilau.
Bilharzia ni ugonjwa wa kukojoa damu.
Kwa hivyo ulikuwa ukojoa damu.
Mimi ndio daktari.
Anyway, sawa, yeye ni daktari kama umesikia, daktari wa kipicho bilhaza. Sijui hata ni nini hiyo. Anyway, wacha bro, hapa kuna gumzo kidogo nilipost pale Facebook kuhusiana na bandi za Bango. Na mjadala huu ulileta gumzo sana pale Facebook. Nikaona imejaa ma comments mingi sana. Wengine wanakashifu, wengine wanapenda venye bandi zinafanya. Sasa hivi ndio hii kitu ilikuwa inasema hii post venye nilikuwa nimeandika. Hivi ni kitu gani hakikufurahishi kwenye hizi bandi zetu za mziki wa Bango? Na utoe maoni, wafanye nini ndio wakuridhishe? Funguka, usiogope kusema. Wako hapa watasoma comments zenu. Ukitaka watag, nimesema usiogope kesi baadaye. Sasa wewe kama shabiki sugu wa mziki wa Bango, wewe unaonaje hili swala la hizi band zetu? Wewe maoni yako, ungekuwa ni wewe umecomment hapo, ungecomment vipi? Kwa sababu sijaona comment yako hapa mahali popote. Wewe ungewashauri vipi yani?
Kusema kweli hiyo post mimi niliiona, nikaisoma na nimefuatilia comments zote, nimesoma na nimeona maoni ya watu na kulingana na mimi mwenyewe maoni nilibana kidogo, lakini nilikuwa nayo, lakini nilibana mwanzo.
Kwa ogopa pengine utapigwa.
Sikuogopa kwa sababu unajua kila mtu yuko na maoni yake. Na okay, yangu mimi nilieka mwanzo, nilikuwa nitayaleta baadaye. Mwanzo nipitie nione pengine yangu pale kuna mtu.
Lakini siku wiki nzima sasa imepita bado hujaweka.
Muda pia, unajua muda pia kuingia Facebook, shughuli ni nyingi.
Ama ulikuwa ogopa pengine labda ni mtu wa bando utakumtaja lakini umeogopa.
Hakuna mtu naogopa. Wasanii wote wa Bango hakuna wenye naogopa hata mmoja.
Sasa maoni yako ni gani?
Okay, maoni yangu.
Ama mashauri, ama ni mashauri gani unaweza wapa? Ni kitu gani pale kinakuudhi nini?
Okay, mi kitu cha kwanza ambacho huwa sipendi katika hao wasanii wa Bango, kitu cha kwanza mi ni ile kuweka show, bendi fulani umelipia, alafu siku ya show wanaleta bendi nyingine. Hiyo inanibore. Hiyo huwa sipendi. Hiyo ili happen mara moja I think tukiwa Mtwapa, na mimi sikupenda.
Yaani unaalika bandi kwa harusi ama kwa club?
Sana sana kwa ilikuwa club performance. Ilikuwa club performance hiyo ilikuwa tunatarajia bendi fulani ije.
Oh. Yaani ilikuwa ni show ya bure yani ya club ama?
Hata ilikuwa ni ya kulipia. Ilikuwa ni ya kulipia. Sasa ilikuwa bendi fulani ije, alafu tukapata mwenye amekuja pale hata ni huyo msanii peke yake, lakini wao wana bendi wote walikuwa wamechukua bendi nyingine.
Kwa hivyo kumaanisha bendi yake ilikuwa imeenda mahali perform mahali pengine.
Bendi yake ilikuwa mahali kwingine. Sasa hiyo kitu cha kwanza yenye huwa inaniboesha ni hiyo. Alafu na kitu nyingine, wasanii ile kwa stage, instead ya kupata ile kazi ya kuimba, Wao wanaanza kuengage kama na mafans, ile wanaleta mafans karibu kiasi cha kuwa hata wanasahau ile kazi yenye imewaleta pale. Hiyo
Yaani wanapanda mafans wanakuja stage ama wanafuata mafans huko chini?
mafans ile kupanda stage ile, mara mfano nataka acheze na msanii, alafu yeye naye instead ya kuimba anapata wale mafans sana. Hiyo pia ni kitu ambayo inanibore.
Kwa hivyo upendi msanii akisalimia fans tuseme.
Siseme siwasalimie, lakini kuna kiasi pia. Unajua kuna wakati wa kuimba inafaa uimbe, uwe umejipanga vizuri, uko na list yako ya nyimbo, lakini fan yuaje kwambia imba nyimbo hii, imba nyimbo hii, mpaka wanakutatiza.
So sana sana ni fan wa kike ama ni wa kiume wenyewe?
Wote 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 wote.
Wote. Kwa hivyo hata wanaume hujipura na wasanii.
Kuna na mwingine pia nao waona na hata msanii mpaka unashinda ule wakosa kumuelewa.
Wanatatiza wasanii, tuseme wanatatiza wasanii wakiimba juu ya stage.
Na hiyo kuna mix moja ya bendi fulani, okay, acha nisitaje, lakini kuna mix moja, kuna mafans alimtatiza mpaka msanii. Ile nyimbo alikuwa yuaimba akakosea mpaka lyrics, ikabidi sasa aanze tena. Sasa ni issue kama hiyo inaboesha. Ni issue ambayo haifai kuhappen. Yani kwa wale wasanii inafaa waambie wale mafanzi wao wakati wa kazi na wakati wa kazi, na wakati wa kama ni kuongea na wasanii, ile time wame break anaweza enda ku request kama nyimbo fulani, ndio msanii akirudi ile second round ama third round ndio aeke ile list ile nyimbo ambayo ile request za mafans. Lakini sio fan aende pale, oh, mpaka wakati mwingine wasikia mpaka kwa speaker kabisa, oh, imba nyimbo fulani, imba. Sasa ile inatatiza mpaka wasanii.
Hiyo hiyo naweza kusupport, ni kweli kabisa. Wasanii, mafans wanatatiza sana wasanii wakiperform pale juu ya stage. Nyingine ni mashauri gani ama umemaliza?
Bado ni nyingi, ni nyingi sana. Wasanii wetu wa Bango wanafaa mwanzo wajitahidi, wajitahidi sana. Kitu ya kwanza wajitahidi na wakati pia. Wakati kama wameweka show ni wamepanga ni 6 hours, waweke masaa 2 waimbe, yani wahakikishe wana perform to their best, yani masaa 2, waki break wakirudi tena wana perform at their best hivyo. Lakini hizo waimbe mara wakuta msanii ameenda, yani wana engage sana mafans mpaka hawaimbi, pata kama robo saa nzima ile ni mikono juu nini, ile pena ina boss. Tumeenda pale kusikiza mziki. Lakini ile kuengage wasanii nini wa mafans sana ile mikono juu, fanya hivi, cheza, enda chini, ile pia okay ni sawa, lakini pia nayo iwe na kiasi yani.
Yaani wameweka ina limit ndefu, yani dakika nyingi, yani nyimbo inaimba, yani okay, venye nakuelewa ni nyimbo inaimba ikifika kwa solo, yani solo inakuwa ndefu,
Hizo hiyo hiyo kabisa. Hapo sasa inabidi wa limit yani kidogo si.
nyimbo inaisha ladha.
Sasa enda kama umelipia show unaenda kusikiza nyimbo unapata in 2 hours wameimba kama nyimbo hata zifiki 10. Sasa ile ina bore ile. Inakuwa waimbe nyimbo, wachague zile nyimbo kali yani kwa pale huo ni kuperform tu. Hizo nyimbo 10 ile kuengage mafans ni sawa, lakini iwe na kiasi. Sisi tumeenda pale kusikiza muziki. Tunataka kama ni nyimbo ameimba nyimbo ya kama ya nyuma hivi ile pia na sisi tunaenda na hiyo, lakini sio unaimba kidogo mara washa anza tena mkono juu nini. Sasa okay, ziko sawa zile, lakini walimit kidogo. Sasa nataka tukiimba sisi tuimbe, tu dance, tu dance vizuri.
Tucheze kidansi umeshika nini?
Sio utasikiza lyrics kidogo, mara haya mikono juu nini. Hiyo ni sawa, sikatai, ni sawa, lakini walimit kidogo. Kidogo.
Okay, kuna mtu hapa alicomment kuhusu jamaa anajiita Kono Mcoast. Alicomment kuhusu hizi bands akasema, yani kauli yake kwamba kuwa wasanii ni wazembe, hiyo haina mjadala. Wewe kivyako, hii comment ina ukweli fulani, ina ukweli hapa ndani ama ni porojo tu?
Mimi kusema kweli siwezi ingilia maisha ya mtu. Kama ni mzembe yeye, bora tu chenye kimenipeleka pale ni mziki.
Wewe hujaishuhudia uzembe kwa wasanii wa Bango?
So nishaona, lakini siwezi wajaji. Unajua kila mtu ameumbwa tofauti. Hasa kama ni mtu wa madem ni sawa, acha apige mziki apate madem, lakini ikifika wakati wa mziki apige mziki. Madem ni sawa, acha afanye venye atataka na atakuwa na wasichana, hiyo ni shauri yake. Lakini sasa mimi kitu kimenipeleka pale ni mziki, nisikize mziki, nicheze, nirudi nyumbani. Yeye atakuwa na wasichana 10, 20, hiyo Ni sawa.
Alafu vipi kuhusu mavazi? Wewe mavazi yanakuvutia, mavazi ya wale wasanii wetu wa bandi wa Bango ama?
Mimi kusema kweli, bendi ambayo wanapata credit, yaani wanapata credit kabisa kwa issue ya mavazi ni Manubayazi. Huyu jamaa anachukua hiyo Msenangu bandi.
Manubayazi ni bandi gani? Msenangu bandi, mtafute kijana umpatie 1000 kwa ajili yao.
Manubayazi akija upande wa mavazi anachukulia serious. Yeye yuko serious. Ukiona kama ni, hata kwa harusi, kuna wakati niliona kwa harusi moja ya ilikuwa Changamwe hapo kwa ground ya oil refinery. Yaani wamevaa decent yani.
Hapo unaweza kusupport sababu hata mimi wanaona wanavaa wale jamaa wanavaa vizuri na wanapiga mziki vizuri.
Manubayazi hiyo Msenangu band ikija kwa upande wa mavazi, wao wanawapatia. Oh, wako sawa yani, nawapatia tu kongole, wako sawa.
Alafu tukija upande wa kulewa, inasema kuna wengine pia walikuwa kuhusu ulevi. Yaani wanasema wasanii wanalewa mpaka wanajisahau. Wewe ushaishuhudia pengine hilo?
Nishashuhudia. Niliwahi kushuhudia kwa show moja ilikuwa I think ni Chonyi, somewhere Chonyi hapo. Sikumbuki ni wapi but kuna wacha nisitaje, isikuwe personal.
Ilikuwa bandi gani? Wajua ukitaja at least pia wakijua watarekebisha.
Wacha isikuwe personal, lakini ye mwenyewe najua.
Ah, jamaa ogopa kupigwa.
Siogopi.
Ah, sawa tuendelee.
Isikuwe personal sana but nakumbuka ilikuwa Chonyi.
Eh.
Hiyo siku hata msanii aliperform na baadaye akapewa hizi shuka hizi. I think kulikuwa na I think alikuwa ameenda na demu wake, akachukua shuka na akakaa akaenda nyuma nyuma kule kwenye drumist hapo nyuma akajifunika, akachia jamaa mwingine akaperform. Yeah, na alikuwa amelewa, nakumbuka sijui ni mwaka gani, lakini hapo 2017 2018.
Kwa hivyo unasema wache wapunguze kulewa sana, yani wasilewe sana kama umeenda kazi.
Awalewe na kiasi. Mziki unajua hauwezi enda bila pombe, lakini walewe kiasi tu, yani ile ya kuchangamsha. Sisi tumeenda pale tunataka mziki, tumeenda pale tumefuata, tuseme kwa mfano ni kama tumeenda pale tumemfuata Chilibasi, sisi tumefuata mziki. Ulevi ni sawa, ni sawa, acha alewe, lakini wakati wa mziki sisi tunataka mziki, yani tu dance. Yaani tumeenda pale, wengine tumeenda pale na mambo yetu, tunataka tukasikize mziki, tuwe na furaha, turudi zetu nyumbani. Sasa tunataka msanii akiperform ulevi kidogo apunguze. Okay, bango na pombe vyaendana, ni mtu na ndugu yake, lakini wapunguze tu kidogo tu kidogo tu, ama hata kama utakuwa walewa, lakini usisahau ile kazi yako.
Kuna wengine pia wanasikia wanatafuna miraa nini.
Hapo kwa Muguka niliona, hapo kwa Muguka niliwahi kuona mmoja ako na fact kabisa, anatafuna muguka na anaimba. Okay, japo kwa haiko affect sana, pengine mi kwangu mimi huwa siwezi mjudge sana, bora tu ule mziki mi nimesikia na nimeenjoy, lakini kuna mmoja nilimwona akitafuna muguka na huku ya perform. Kwangu mimi ya kidogo haileti heshima.
Haileti heshima yenyewe.
Unajua kuna watu wengine pale wako na heshima zao, nataka asikie mziki, mara microphone ile watoa sauti za hiyo si vizuri.
Pia unajua inaharibia mtu marketing.
Yeah.
Yeah. Okay, before tumalize. Hivi una miaka ngapi tangu uanze kushabikia muziki wa Bango?
Ni mingi, ni mingi sababu
Approximately miaka ngapi?
tuseme kama 18. 18 hapo ndo ni kumi na miaka kama 18 niliyoishi.
Kwanza una miaka ngapi? Mimi naona kama una miaka 25 hapo.
Mi ni mzee, ni mzee, ni mzee, ni mzee.
Miaka ngapi?
Mimi sasa nimetoka kwa bado mwaka mmoja tu nitoke kwa youth.
Kwa hivyo ana 36 huyo ushaibia.
Mwaka mmoja tu nitoke kwa mimi ni mzee.
Unajua mtu akitoka kwa youth wa kuanzia 36 hapo, 35 hapo, okay, hakuna 35. Okay, wewe ni bendi gani ambayo ni huwa inakuchangamsha ama ni bendi gani yenye wewe unaipenda zaidi, yani yenye kienda unasikia yani jamaa amenifanyia kazi nzuri, nimeburudika?
Kusema kweli, mimi nikiwa pale kwa band, nimeenda show yao, jinsi nitachangamka ndo nitafagilia ile bendi. Jinsi yaani ile show venye wataperform ule wakati, mimi nitafagilia band. Sina bandi maalum, lakini nikienda pale kwa band, kwa kama ni performance ya club ama ni harusi, vile wataperform pale, mimi nitaridhika.
Sasa hivi tuseme ulienda tuseme club, harusi, ni bandi gani ulifagilia sana?
Mi kuna wakati nilienda, kulikuwa na show ya Mdobwedo ilikuwa Palm City. I think the first show ya Mdobwedo ilikuwa Palm City. Pale junction ya Bamburi. Hiyo siku bendi ambayo ilinibamba kabisa ilikuwa Asili Jimmy Ngala.
Wajua nyimbo yoyote yake?
Kadhaa.
Tuimbie moja tu, hata kama ni chorus.
Sina sauti ya kuimba lakini naweza taja.
Imba tu hivyo vyote, hata kama una sauti ya kuimba, nitai tune tune.
Gani gani? Mi sana kufagilia Rafiki Mwema.
Hebu tupe chorus kidogo. At least akiona iweza, labda pengine iweza kukusponsor ukaingia klabu bure.
Rafiki Mwema, chorus Rafiki Mwema. Nasema asante Rafiki Mwema kwa kunistiri moyo.
Ndio imbe sasa hivyo, wewe iongea. Asante rafiki mwema. Jamaa amechemsha.
Asante Rafiki Mwema kunistiri moyo, safari ni ndefu jamaa, mzigo nitue.
Haya.
Kitu kama hiyo.
Wenyewe una sauti kama sawa bana. By the way, wewe washabikia timu gani katika huu ulimwengu wa football?
Mimi ni mwana Arsenal.
Arsenal ile moja ile yenye naijua ama ni gani?
Arsenal the Invincible hiyo hiyo.
Hivi wajua Manchester United ndio timu kubwa ama ujue?
Sitambui.
Uitambue?
Tambui.
Jamaa wana beef. Wajua Manchester United na Arsenal wana beef sana. Anyway, nikuulize nani ndo at least watu wajue kweli wewe ni fan wa Arsenal. Nikuulize nani wewe, watu nani? Henry alikuwa anacheza namba ngapi?
Yeye alikuwa avaa jezi namba 14. Yeah. Alikuwa left back.
Alivyotoka Arsenal alienda timu gani?
Alienda Barcelona, kutoka Barcelona akaenda Amerika. Alafu akarudi Arsenal tena.
Ni kweli huyu jamaa ni wa Arsenal. Uliona draw ya Champions League?
Niliona.
Mmepangwa na timu gani?
Tumepangwa na Bayern Munich.
Sasa si mna hawa jamaa wanawaonea sana. Kwani kila siku mnakuwa Bayern.
Sasa ndo wakati mwafaka wa kulipiza kisasi.
Kwa hivyo ni revenge.
Hiyo ni revenge tena ile kali.
Wewe ukiona mtamfunga.
Venye anaanza Emirates, mi naona tutamtandika kama bao 2-0 hivi.
Alafu mkirudiana si atakuua kabisa.
Alafu tukirudi, hapana, tukirudi huko either wafunge bao moja ama twende draw ya 0-0, ama ikienda sana twende draw ya 1-1.
Kwa hivyo nyinyi Arsenal mna hope ya kuingia finali.
Sisi sasa roho juu, morali uko juu, sisi tuingia finali.
Yaani nyinyi mkibeba kikombe hivi iseme Champions League ama Premier League. Ai! Ai, sisi Manchester United tutajificha wapi lakini?
Ni mjipange sasa. Mjipange.
Si tutakuwa tutajificha na blanketi, tutatembea town tutajificha tuvaa miwani pengine.
Itabidi mjipange sasa. Sababu ile sherehe tutapiga sana Arsenal hiyo hamtaiona.
Yaani wewe una hopes kabisa yani.
Mimi niko na hopes. Pengine atokee mengine lakini roho juu. Arsenal tunabeba Champions League.
Sawa, mimi nawaombea kama mtashinda sawa, msiposhinda lakini najua adui muombee mabaya. Anyway, hii ilikuwa Bango News and Entertainment na mimi ni wenu Evan Santos, kipenda cha Roma T-shirt ama mtembea uchi aliangukia mamilioni, jamaa wa Manchester United. Huyu hapa ndo alikuwa mgeni wangu wa heshima. Tubwele wa heshima. Anyway, huyu ndo alikuwa mgeni wangu. Ingia pale YouTube, subscribe. Ingia TikTok pia, search Bango News and Entertainment, tu follow pale. Ingia Twitter pia, tuko huko Twitter, siku hizi nasikia inaitwa X. Ingia huko utatupata huko. Tufollow pia huko huko na utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zozote za muziki wa Bango, au sio? Bye bye.